Tunatamani kupata ufafanuzi hapo.
Kujua.
Kwa nini ni jina la Mfalme Zumaridi ndio linaloponya na sio jina la Yesu?
Ndio ndio. Kwanza kabisa umeniuliza swali zuri sana ambao itawafungua Tanzania na dunia nzima kwa ujumla. Mimi ni Mungu alinitokea. Kwanza kabla sijaanza huduma, mimi nilitokea nikiwa na miaka 9 kwanza, mtoto mdogo sana. Labda usinisielezee sana hayo. Lakini kwa habari ya jina, nilipewa jina usingizini nimelala na Mungu Baba. Mimi zamani nilikuwa naita Yesu kabisa kama kawaida. Hata video zangu za zamani zinasema jina la Yesu tu kama kawaida.
Kamtetee, kamsimamie, kamzingira kwa moto, kamwatamie pande zote, kamshike mkono, kamtenge mbali na nguvu za giza, kamtenge mbali na magonjwa, kamtenge mbali na laana, kamtenge mbali na mafatilizi na machungu, kila roho mbaya zote Mungu akutengeneza mbali, bali ulinzi na uzima na mafanikio na baraka ziwe mbele yako katika kazi mikono yako, mafanikio na baraka vikutangulie, ni katika jina la Yesu, amen. Pengine kama Bwana Yesu ametembea, amekutembelea ndani ya nafsi yako, sema amen. Kwa majina yangu ni Pastor Zumaridi, nimeokoka na mpenda Yesu bila kawaida, nimejitoa muhanga kwa ajili ya Bwana, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimejitoa muhanga kwa ajili ya Kristo Yesu, nipo tayari kufa kwa ajili ya Bwana majeshi, niko tayari kumwaga damu kwa ajili ya yeye aliyetuma, sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Walisema mambo mengi sana, mpaka kuna wengine wananiwinda kuniua na wataniua kamwe katika jina la Yesu Kristo. Wanapanga nyama zangu mimi nafunuliwa, wanapanga nyama zangu mimi naonyeshwa. Hakuna yoyote atakayeweza kutoa hii hapa leo. Hilo imewekwa na Baba wa majeshi peke yake, kuwatangazia watu waliofungwa kufunguliwa kwao. Sema amen. Mpaka sasa hivi watu wanakaa vikao wanimalize, lakini hawatanimaliza kamwe kwa jina la Yesu Kristo. Kama aliweza kuwaganisha hawa, basi anaweza kunifanya niishi milele mpaka atakapotaka kunichukua. Wanadamu yeyote hawezi kunibabaisha. Sitobabaika kwa wanadamu yeyote chini ya jua. Ananibabaisha ni mmoja tu, alinituma na ananibabaisha peke yake. Siogopi chochote kile kiliwana lio kwa ajili ya Yesu. Nimejitoa muhanga kwa habari ya kukusafisha wewe, kukupeleka katika ufalme wa Baba peke yake. Yesu alifanya miujiza mingi, alilipua mambo makubwa mengi, lakini watu waliyakataa. Unaongea uongo. Kwani ndio naanza leo? Mfuatilie Yesu Kristo. Alitenda maajabu, miujiza na ishara kubwa. Wakaanza kuweka makundi makundi kumjadili ni kwa sababu gani wao Mungu ndani yao hayupo, na ndio maana kutenda maajabu na ishara ndani yao ilikuwa empty, hayupo Baba ndani yao, na ndio maana ishara hawakuziweza kuzifanya, kwa sababu ilikuwa wameshakalia majungu ya kuchunguza maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu aliendelea kutenda la kuogopa. Walifanya mambo mengi sana kumuwinda Yesu Kristo kusudi wamuue. Kwa sababu gani? Alitenda miujiza mikubwa akawazidi wao. Walifanya mambo mengi sana wakimuwinda Yesu Kristo afe, lakini Yesu Kristo hakufa. Mpaka leo mzee wa siku yupo anafanya kazi ndani ya watumishi wake, amekaa. Unasikia amekufa, mpaka leo yupo hai. Mpaka leo ukimsubiri mpaka na msubiri wa Yesu mawinguni utachemka. Hawezi kashuka Yesu kutoka mawinguni kwa juu. Andiko linao wanausha. Sema amen. Mbinu na mbinu, njama na njama, kuwa kipawa cha Yesu. Lakini kwa sababu alikuwa amekaa ndani Masihi, mfalme wa falme, amekaa ndani ya kifua cha Yesu, Yesu hakuteteleka. Alikuwa anajibu tu. Akitembea njiani, wewe ndio unajifanya mwana wa Mungu, wewe wasema. Upo unatembea, sema amen. Sema amen. Wewe ndio unajifanya mtoto na Mungu, wewe wasema. Liko lina kiburi. Lina kiburi, liko linajibu twai, haliogopi. Maana aliyekaa ndani yake ni Mwokozi, ni Mkombozi, ni Masihi, ni Baba, ni mzee wa siku, mwenye mamlaka, amekaa ndani ya kifua cha Yesu Kristo. Na ndio maana alikuogopa. Na wale wote kwa sababu Kristo ni viongozi wa dini. Mpagani hata siku moja hawezi kushughulika mambo kama haya. Mpagani hawezi. Wale wote walikuwa wanamsulubisha Yesu Kristo ni viongozi wa dini. Ndio walikuwa wanamsulubisha Yesu Kristo. Akitembea kimeshakifuata. Kwa hiyo anafanya kazi kufanya hivi siku ya Sabato.
Inakuwa kwaje afanye kitu hiki siku ya Sabato? Lakini Yesu akiwa anajibu kitu kimoja tu. Mungu kila wakati anafanya kazi. Kila wakati na kila saa yupo kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Walifanya mbinu mbinu, njama na njama, hawamwamini. Akitendeka hawamwamini, akitendeka hawaamini, wanakataa. Ndivyo taifa hata leo hii wanakataa Yesu kwa sababu kujua hawajui kama Yesu ameshaweka makao ndani ya watumishi wake, wanakataa. Itakula kwao. Sitasonga mbele. Wamsubiri Yesu kwa wimbo mpaka anachoka.
Lakini baadaye Mungu Baba alikuja akanitokea mwenyewe kwa sauti, nimelala usingizini. Akaniambia mimi nahitaji nikupe jina ambalo jina hilo mimi Mungu takaa ndani ya jina hilo. Umeona? Nikasikia sauti inaniambia kuanzia leo utaitwa Zumaridi. Na hilo jina la Zumaridi mimi Mungu, mtu yoyote akiita jina la Zumaridi ameniita mimi Mungu. Akanifafanulia kwamba mimi ni Mungu wa majira na nyakati. Nilifanya kazi na watumishi wangu wa zamani, nilimaliza kazi ndani yao. Nilifanya kazi na Kristo kwa hili jina la Yesu lilitembea sana duniani hapa. Lakini mimi Mungu baada ya kumaliza kazi na jina hili, nilimuonyesha mtumishi wangu mmoja maono ambaye ni Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Nilimuonyesha mtumishi atakaye kuja kutawala tena na jina jipya. Ndio maana likaandikwa pale kama nitakuja kwa jina jipya. Kitabu cha Ufunuo 3 limeandikwa jina kama atarudi kama mwizi, lakini atakuja na jina jipya. Na jina hilo atalijua yeye mwenyewe. Yaani jina likafungwa. Umeona?
Alikutajwa kwamba ni jina fulani.
Alikutajwa, Alikutajwa, lakini sasa kwa sababu hilo jina alikutajwa, lakini Mungu sasa aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi, huwa anafanya kazi kwa wakati na majira. Umeona? Kwa wakati, saa na majira. Kwa mfano kama leo, nitoe tu mfano kwanza wa kimwili ndio niingie kiroho. Leo tuna Rais Mama Samia, ndio mtawala wetu anayetutawala mpaka sasa. Lakini kabla Mama Samia alikuwepo mtawala mwingine anaitwa Magufuli. Lakini kabla Magufuli alikuwepo nani?
Kikwete.
Kikwete. Kikwete, Mkapa.
Alikuwepo Mkapa.
Mkapa, Mwinyi, Mwinyi.
Nyerere.
Ehe. Kona katika ulimwengu wa roho ndivyo ilivyo sasa. Mimi Mungu alivyofafanulia sasa. Kwanza hata mimi alivyoniambia Mungu kama nahitaji nikupe jina hili, utumie jina hili. Nilishtuka kwa sababu mimi ufahamu wangu wote ulikuwa kwenye jina la nani? La Yesu. Nikashtuka nikasema, hasa nitaanzaje kuliingiza hili jina na likaeleweke? Na Mungu akaniambia hili jina ndilo mimi Mungu nimekaa humu ndani ya jina hili. Na mimi Mungu nitafanya makubwa duniani mpaka watanishangaa kupitia jina hili. Jina la Yesu leo, nikaanza sasa kuambiwa na Mungu, usingizini nimelala. Jina la Yesu leo limefanyika kama biashara. Umeona? Yaani kuna watu ambao wanaita jina la Yesu lakini nyuma pazia anatumia Freemason. Yaani ana nguvu za giza kabisa. Yaani ana uchawi kabisa, yani uchawi wenyewe. Lakini hapa mbele anasema Jesus. Umeona? Anasema kwa jina la Yesu power. Lakini ile power anayotoa pale sio power ya Mungu. Ni power ya nyuma pazia ambayo ni ya kishetani. Lakini anaita jina la nani? La Yesu. Kwa wale watu sasa alionao hawatajua, watajua kwamba huyu kweli nani? Ni kweli anatumiwa na Mungu. Sema anaita jina nani? La Yesu Kristo. Kwa hiyo ndipo Mungu akaniambia, jina langu mimi Mungu Yesu Kristo limechafuka sana duniani. Kwa ya mchawi lakini anaimba anaita jina la Yesu. Umeona? Kwa hiyo kama hivyo ndio Mungu akaniambia sasa nahitaji Zumaridi. Nakupa jina hili la Zumaridi. Hili jina ninaweka nguvu yangu yote ndani ya jina hili. Umeona? Na hii vita ambayo ninao mpaka sasa aliniambia mimi Mungu, kwa hiyo mimi ndio maana sioni shaka. Aliniambia utakuwa na vita kubwa sana kupitia jina hili. Kwa sababu ni jina jipya. Akaniambia Mungu hivi, hata kipindi ninamuinua Kristo duniani afanye kazi. Umeona? Alikuta Kristo kuna majina kina Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahimu huko.
Ndio.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.